Hello guys, watu wangu wa nguvu, hope mpo salama popote mlipo. Leo nimewaleta kwa harusi ingine hapa. Tuko na harusi, nimealikwa hapa tena kwa harusi ingine. Msichana kutoka Kisii ameoleka bado huko Kisii. Karibuni sana tuenjoy pamoja. Kama uko na any ceremony, unaweza ukaniambia tukuchukulie video, birthday, kila kitu tunafanya. Asanteni sana, kujeni tuenjoy pamoja. Asante.
I introduce you newly as the newest couple in town, Mr. and Mrs. Lameck Nyariki. Thank you very much. Thank you very much. You have heard what I've said. For better, for worse, keep it what? For better is okay. How about worse? How about worse? It shall be worse some days, it shall walk in the park. How about it? All right. For richer and for richer is okay. How about poor? You still keep it what? In sickness and in what? All right. Health is okay. How about sickness? I know this guy needs help. He makes us need help. How about when sickness will come? You keep it what? Keep to your word, you made your vow before the Lord. May the Lord bless you. I give to them their first certificate, and that is God's own certificate. I pray that they may learn to live by the principles of this one. And you can manage with this, without this. But I want to ask the Lord that you may help them. So here is the first certificate, and may the Lord bless you. And so marriage is a societal covenant. All right. Thank you very much. Church members, allow me to ask you to pray for these two at this moment. I'll give you a moment to pray for them. Let's bow our heads, all of us, as we pray for these two. And so, Heavenly Father, with the prayers that your children have prayed on behalf of these two, our prayer is that the Lord, as you listen to these prayers on their behalf, because they have stood in the gap on their behalf, our prayer is that you who loves them more than they do may hold them so dear to their hearts, and that, Lord, you may bless their lives together. That you may allow them to prosper, that you may expand their territories as you did expand it to all of us. That one would be the one. Wacheni kuchokoza Lameck. Wait patiently until you get your own. As a matter of fact,
Me here high and dry. Oh, oh, oh,
Unaweza ona amo mwenye anafungia maneno kabisa. Sisi wanaume wameona mengi. Wanaume hoye, harusi tunayo hatuna? Wedding we have, wedding we have not. Wanaume wameona mengi. Unaona tu mwanaume amenyamaza.
Wengi, wengi sana, wengi. Tunakuombea mema, we will be there to support you anyway. Asante sana.
Unajua Lameck, hiyo ni threat unapewa, ati unaona wanaume tuko wengi, eh? Hiyo ni kusema ukifanya kitu, eh? Unajua baragete ya una wao wocha. Alright. Haya, naona kuna gift nyingine wanaleta.
Tunashindwa anasema nini. Yaani wakati alikuwa anasikia watu wanaoana. Baadaye nikaja kuelewa kidogo. Sasa mawe akamaanisha wametoka huko wameungana, yaani yenye alimaanisha sikuelewa, lakini kwa wakati huu ndoa isipowekwa Yesu ndani inakuwa mawe kubwa. Ni kweli ama uongo? Sasa ombi langu ni kwamba wanangu, mukae ndani ya Yesu. Liwe liwalo, Yesu anaweza. Alisema ya kwamba, kuna kawimbo kanasema ya kwamba, sio kawimbo, ni wimbo, lakini stanza fulani ya kwamba wanaokutegemea u mlinzi wao, matumaini walio nayo utayatimiza. Amen. Inatimika kwa wale wanaofanya nini? Wanamtegemea. My children, mtegemee Kristo kwa kila jambo, na maisha ya ndoa itakuwa ndwele. Hata kama kuna some ups and downs, but when Jesus is there, everything is well. Amina. I wish you a good marriage.